Na mtazamaji wa Ambwene Media, na hizi ni baadhi ya video ambazo zilikuwa zikichukuliwa pale katika tukio la kuaga miili ya ndugu zetu waliopoteza maisha katika maafa ya kuporomokewa na ghorofa pale Kariakoo tarehe 16 Novemba, na leo miili yao imeagwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, huku zoezi hilo kwa ujumla likiongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama unavyoona hapo, huzuni imetanda kwenye nyuso za wazazi, marafiki, ndugu, majamaa na wale wote walioguswa na msiba huo ambao wamefika katika eneo hilo ili kuaga miili ya wapendwa wao. Inahuzunisha sana, inasikitisha unavyoona miili inaagwa hapo kwa ajili ya mazishi. Zoezi zima linaendelea hapo. Ni huzuni na inasikitisha sana kwa sababu hakuna aliyetarajiwa hilo, lakini tunasema kila kitu ni mipango ya Mungu. Miili hiyo mida ya saa 9 ilitolewa katika hospitali ya Amana na kuelekea Mnazi Mmoja, ambapo ibada hiyo na zoezi hilo la kuaga miili hiyo kwa sasa imekwisha kukamilika. Lakini hizo ni baadhi ya video na matukio yaliyokuwa yakiendelea pale Mnazi Mmoja. Kama unavyoona, maumivu ni makali. Hakuna anayeamini kama ndugu yake amemtoka. Hakuna anayeweza kukubali kirahisi kwamba ndugu yake amekwisha kufariki. Lakini ndio hivyo, hakuna namna. Tunasema Mungu awapunguzie adhabu za kaburi na awasamee madhambi yao yote huko walipo. Lakini mtazamaji wa Ambwene Media, bado zoezi la uokoaji linaendelea kule Kariakoo. Bado watu wanapambana, bado watu wanaendelea kujitahidi kwa namna yao ili kukamilisha kutoa miili yote ya ndugu zetu au wapendwa wetu waliofukiwa na kifusi, kwa sababu bado mpaka sasa kuna wengine hawajapatikana kama ambavyo taarifa zinaonyesha, na ndugu bado wanaendelea kusema ndugu fulani, kama vile familia ya kina Neema, mdogo wake mpaka sasa bado hajapatikana. Inahuzunisha sana. Neema mdogo wake mpaka sasa hajapatikana, lakini dada mtu na amepatikana, lakini naye babake pia amesema hataweza kumzika huyo mwanae Neema mpaka Brigita atakapopatikana. Hivyo tuendelee kuomba na kuwaombea wale wote ambao hawajapatikana, Mungu awasaidie huko waliko, hata kama wakitoka au wakiwa wamefariki, lakini walau watoke ili ndugu waweze kufarijika kwa kuiona miili ya ndugu zao, lakini sio kuto kuiona miili kabisa wakaishia tu kusema alikuwepo pale. Hiyo ndio inaumiza zaidi.